Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa non-cash bond ya trilioni 2 kwa mfuko wa pension wa PSSSF ambayo imefanya mfuko huu kuweza kulipa pension kwa wakati. Na jana nimezungumza na mkurugenzi Mashimba Ndaki. Leo tunavyozungumza hapa, wastaafu wa mwezi wa tatu tayari wanalipwa pensheni zao. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kuongeza wanufaikaji wa mfuko wa bima ya afya wale wategemezi toka umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 21. Hivi tunavyozungumza wako watu 77,345 ambao walikuwa wamevuka miaka 18 na ilimpasha mtumishi kama ni mtoto wake atoe pesa mfukoni kumhudumia matibabu. Leo wanahudumiwa na mfuko wa bima ya afya, na yenyewe ni jambo kubwa kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi, kwa sababu ya muda niseme tu, Mheshimiwa Rais kwa kuthibitisha mapenzi yake na watumishi wa umma wa nchi hii amemteua mtu bingwa kabisa, mwanamke aliyehudumu ndani ya bunge hili kwa muda mrefu kuliko akina mama wengine. Amekuwa mbunge wa viti maalum, lakini amekuwa mbunge mbobezi wa jimbo la Peramiho. Amepita Wizara ya Elimu, anajua matatizo ya watumishi walimu. Amekuwa chief whip hapa bungeni na tumeona wote kazi yake. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Si mwingine ni binti wa katekista wa Peramiho, Mheshimiwa Jenista Joachim Magigi Mhagama, ambaye Mheshimiwa Spika, watu wa namna hii ndio wale King Kiba ALIKIBA aliwaimba kwenye kibao chake cha utu. Pamoja na upole na uzuri wake, lakini amejaliwa utu na utulivu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, serikali imetangaza ajira mpya 32,604. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, niombe serikali, ajira hizi ziende kuajiriwa kwa haki. Ningetamani sana ajira hizi 32,604 kama vile zigawanywe kama zile pesa za TARURA, kila jimbo ingepata. Lakini nafahamu ziko sheria za utumishi wa umma. Nia yetu ni kuona kwamba ajira hizi zikitoka, maana nadhani kila mheshimiwa mbunge hapa ana message ya ajira hizi 32,000. Ni ombi langu ama ni ushauri wangu kwa serikali, ajira hizi zikitoka tuzione zimetapakaa nchi nzima kwa usawa. Tuone kwenye majimbo yetu kama kweli ni ajira 32,604, basi kila jimbo angalau watu kwa roughly watu 100 wamepata ajira. Ikifanyika hivyo italeta usawa kwa taifa, italeta uhimilivu kwa taifa na itaondoa ile kero ya unemployment kwetu sisi sote kwa umoja wake.